Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi na once more my people, nataka niwashukuru kwa hiyo support mnanipea. Na leo watu wangu, baada ya ile kazi ya Vihiga nilienda Kitale kidogo, ambapo nilikuwa na kazi ya semi permanent na hiyo huwa inamalizika haraka. So tumekuwa na a 2 bedroom semi permanent house ambayo tumekuwa tukijenga hapa Kitale and now we are done with it, na ningetaka muione muone vile ambavyo imeendelea. A semi permanent house nilisema it's just a house like any other, bora ipate utaalam unaofaa. Semi permanent ilikuwa inadhaniwa kuwa nyumba temporary kwa sababu ilikuwa inatengenezwa vibaya, but ikipewa maarifa na ujuzi unaozofaa, semi permanent is a nice nice good house. So ndio hii niwaonyeshe vile iko. Sehemu ambayo tumejenga hii nyumba pamejifinya kidogo, lakini taonyesha sababu it is a plot area na tumeijenga ni imetumia box profile mabati. So we have built it, tumemaliza kuweka decoration zote, ndio ile hata weatherboard tumeiweka. I think it is very much amazing and marvelous. We have done it na tumetumia mabati ya box profile kutoka Maisha Mabati gauge 30, which is very nice and quality product for building. Hii nataka nionyeshe nje vile kunakaa. Ndio ile upande ule kuna mlango, hapa kuna valley, unaona tushaweka fascia board tayari. Sasa hii client akipata gutters ni kuweka tu na kuharvest maji, ikimsaidia kupunguza gharama ya maji, but for good sake alishajipanga. So this house imetumia madirisha tano na one grill window ya kutengeneza a 2 bedroom house. Mabati zimekuwa ni 55 pieces, zimeunda hii nyumba na 25 ridges ambazo zimefanya hii kazi iwe ya kufana. So ndio hii naitengeneza inakuwa maridadi. Make sure kila kitu inaingiana vizuri. So as I usually say, a semi-permanent house is a house without the foundation. It is this post that we use to lay its foundation to make sure that it is very firm, well compacted. Tunazichimba zinakuwa shimo refu, zile zinafika 2.5 feet ambapo zinaweza kuaccommodate uzito ya ile matope itawekwa kwa hii ukuta. So that's why semi permanent inataka utaalamu. Kwa hivyo ukiokota mtu wako huko town umpeleke kwa semi, atakutengenezea vitu zingine na anakuambia boss, itanyoroka baada ya kuweka matope. So challenge yenye iko kwa semi ni kwamba hayo matope huwa ni heavy, so yanafaa yapate ile ukuta imetengenezwa vizuri, ile inaweza accommodate kubeba hiyo ukuta. That's why most of the houses, if the holes are dug shallow, huwa zina bend. Ukiangalia nyumba ya semi permanent mingi zina bend. Another thing about semi, inataka wakati inawekwa matope kwa ukuta iwekwe na wataalam wale wa kuweka in a way that unaweka this side tena unaruka unaweka the other side. Ikiwekwa upande mmoja peke yake pia huwa inachangia hiyo weight ikishika side moja, hizo post huwa zinainama huko na zinafanya nyumba inakuwa weak. So we usually advise the group ile inabaki kwa ground about how watakavyoboma hiyo nyumba ku make sure inabakia very straight standing and maintaining its shape, original shape yenye tumetumia kuijenga. So this house is very nice. And this house, kwa wale ambao wameniuliza semi, you can build this house. I have that belief and trust that you can build this house. So up to here, this stage, hii nyumba ya semi huwa na advice inajengwa in stages. So this is phase one yenye huwa nasema ni kuchimba mashimo, kuweka miti, kugonga roof, kuweka mabati, kuweka fascia board, kuweka mlango na madirisha, kisha iwekwe matope. Most of these houses huwa tunajenga up to this stage, alafu mnakosa kuona progress yake. It's because client anaenda kujipanga kwanza, tena apate pesa ya next stage. So ukiona imekawia sana, si mimi Ken na kujengea na pesa yangu, mimi yangu ni labor, material ni wewe mwenyewe unanunua. So the client huwa anajipanga stage one, Ikishaisha anaendelea stage 2. Na uzuri about semi is that hata ukikwama kwa hii stage 1, you already have a house. Wengi wetu tulitokea kwa hizi, so you already have a house na unaweza just occupy this one. Hiyo ndio uzuri wa semi permanent. Ukikwama hauwezi ingia, ama ukiingia utakuwa unaonekana umeingia kwa nyumba haijakamilika. So we usually try to use professionalism in a way that yale mabati tunatumia na make sure we don't waste them because this is money. So we usually try kutumia ujuzi kupunguza waste, ili that's why unaona tunaitisha mabati zingine za kuwa za 2.5 na zingine ni 2 meter na zingine ni 3 meter. Hizo zote ni kwa ajili ya kupunguza waste. So we have done it, na hii ndio face ya nje. So let me give you a house tour of this our 2 bedroom semi permanent house. Huku saizi mvua inanyesha, eh? Ni farmland area Kitale, mnajua huku ni kwa ukulima mwingi, so it's raining and as I usually say when it rains, mimi kwangu ni furaha kwa sababu inakuwa ni interview kwamba tumefanya kazi mzuri. Hii sehemu vile nimesema ni finyu, so hapa nimesimama kwingine ndio niweze kucapture mlango. Kuna nyumba tumejenga right beside na hii ambayo tutaibomoa alafu tuweke hii. So nikiingia hapa kuna veranda ambayo mlango iko direct na mlango ya sitting room. Hii veranda tumeiwekea grill door ndio hii, na the good thing about grill door ni kwamba inaleta mwangaza kwa nyumba. So hapo kuna veranda, area iko tight. So huku hii ni veranda measuring 12 by 6, ndio veranda ya hii nyumba, our two bedroom house. Ukiwa kwa veranda tumeshaitengeneza iko set, tumeweka fito, tumegonga kila kitu, nao iko tayari for kuwekwa matope. Sitting room sasa ndio tunataka tuingie, ndio hii iko na mlango wa double, iko na mlango wa double ambao ndio huu. Ukiingia unaufungua, unaingia ndani. Ukiingia ndani tunapata now our sitting room. It is very spacious measuring 13 by 20. So kuanzia hapa inaenda hivyo mpaka pale, inageuka hivyo, inarudi hivi. So it's measuring 13 by 20. That is a big room kwa wale ambao mshaiishi 10 by 10 ama mmaishi kwa hizo nyumba za two bedroom, wale wa kukomboa, angalia hiyo bedroom ile ya 10 by 10, hii ni twice that bedroom. So in sitting room ina measure 12 by 30, 13 by 20. So ukiangalia juu tumeshafanya roofing, kila kitu iko sawa, mvua inanyesha, hakuna mahali kuna leakage. Tunakaa na client pia anaona, anafurahia nyumba yake, tunamwacha akiwa amefurahishwa na ameridhika. So if you want to build this house, hii quotation yake vile nimesema, it's very simple. I have it. Tunachukumia mabati ya 55 pieces 3 meters, alafu ridges ni 25 na plain sheet ni 7 meters. Hii nyumba imekamilika. So tukiwa hapa kuna a separation passage between the two bedrooms, sababu these are two bedrooms. Hii itawekwa common toilet hapa katikati hapo, ambayo master bedroom iko huku juu, whereby tuingie kwa master bedroom itakuwa ina share these two rooms. So two bedroom mara nyingi huwa ni ya mzazi na hii huwa ni ya wale wajukuu ama wale watoto wamemtembelea. So ukiwa hapa kuna ile master bedroom ambayo ina measure 13 by this one is measuring 13 by 11. So nataka muendelee kuwa wa mafundi, muwe mna master vitu. Nikisema 13 by 11, saa zingine nunua ka tape measure ni 200. Nikisema 13 by 11, unaangalia kwa tape measure unaona 13 by 11 ni kusema nini. So this is a 13 by 11 master bedroom.
Na hii ni ya semi. Sasa ya semi huwa sio ile en suite ati iko na walk-in closet, iko na nini, no. Hii huwa tu ni bedroom, unajipanga na area ya kitanda, alafu utaweka wardrobe hapa, tutazimount hapa kwa ukuta kando ya mlango hapa. Ikija huku inakuwa na dressing, bafu iko huku na side ya chini inakuwa na the other bedroom. So this is the next bedroom ambayo iko hapa. So mlango za hii nyumba ziko just adjacent. Hii ni nyumba ya wazazi, but we think it's good. So ukipasua post, this is the next bedroom. Ukipasua post za semi permanent, nilisema hii nyumba tunaipea height kama ya nyumba ile ya kitambo ya permanent. That's tunaipea a standard height kama ya ile nyumba ya permanent. Na nilisema nyumba ya semi, mimi nina uwezo wa kukuja nitoe hizi ukuta zote, nitoe, si ati nijenge kando yake, nitoe nikireplace na matofali na nikuache na nyumba ya nini? Ya matofali. I can change this house from semi to permanent, maintaining the roof but changing the walls. That's why huwa najaribu kutumia ujuzi wote, natumia level, make sure the house is seated on a flat surface. I use a plumb bob ile kabiro, make sure ukuta zimenyooka, and in that kulingana na hivyo naweza badilisha hii nyumba ikawa a permanent house tukitoa hizi ukuta. So ukiwa kwa hii bedroom, hii pia ni spacious, hii nayo ni 10 by 13 pia. Hii pia ni 10 by 13 ambayo pia ni mzuri kama watoto hawako, inatumika kama storage na inakuwa inafaidi mwenye nyumba. Tukirudi kwa sitting room hapa kwa lounge, kuna another passage directing towards the back door. Hii iko na another room whereby iko hapa nyuma. Hii tunaitumia kama kitchen. Hii ni part time kitchen ambayo mara nyingi reserve huwa tunatumia kitchen ya nje, outside kitchen ambayo huwa ni ya kuni, but now hii mvua inaweza nyesha, mtu anaweza kuwa yuko kwa nyumba peke yake, unaweza tumia what we call a gas cooker or you can use a charcoal jiko hapa ndani kutayarisha food zako za hapa. Hii ni ile light foods like tea, maji ya kuoga na kama mtu ana haraka. So hapo inaweza tengenezewa. Kuna kuja kwa hii passage ambayo iko na back door. Tumeiwekea pia a steel back door ambayo hii nyumba lazima uaccess nyuma, na ukitaka hata kuje kuwa na shughuli kutoka nje usiku unatumia hii mlango ya nyuma, na pia lazima ukitoka kwa jikoni ya nje una access through this ndio uende kwa sitting room. So this is a two bedroom semi permanent house ambapo huwa nasema this is partly affordable house, na hii tumeijenga kutumia box profile mabati from Maisha, ambapo in some towns huwa zina cost ziko chini kidogo kuliko mabati zile za MRM. The Maisha mabati 3 meters gauge 30 box profile inatoka approximately na 1400, ambapo ukiangalia hii bati it's just 50 bob. Eh? A difference of just 50 bob from the ordinary Dumuzas mabati. So if you want to build, you can use this one also rather than going to Dumuzas, alafu inakupea nyumba yako inakuwa imeipata class kidogo. Hii inakuwa iko na inaiongeza hadhi kidogo, inakuwa sawa. As you can see, hapa juu tumeweka mbao. This is just like any other house. Semi permanent roofing na permanent roofing. If this house would have been a permanent house, the materials used for roofing would have still been the same. Zile materials zingeenda hapa zingebaki zile zile. So the only difference is the wall. So kwa roofing, semi na permanent, you save nothing, roof inatoka hiyo hiyo. Na nilisema nyumba ya semi huwa inaanza na fundi wa roofing. Hii huwa haianzi na fundi wa mason. Roofer anakuja anaianzisha, alafu ndo mambo ya mason inakuja baadaye.
So hii nyumba huwa inajengwa in three stages, three phases. Phase one ni hii, kusimamisha nyumba, kuiwekea hivi, ipigwe mabati, iwekwe fascia board iwe hivi, alafu iwekwe matope kwa hizi fito. Ikishamaliziwa ikauke kidogo, kisha irejelewe hayo matope, alafu sasa ndio ikuje iwekwe ile chain link na kukunet ndani, alafu plaster ianze. Hiyo ni phase 2. So for phase 1 of this house imechukua 55 pieces of iron sheets, hizo zina total about 80,000. Hizo mabati pamoja na ridges which is totaling about 80,000 ndio zimechukua hii nyumba, alafu ukiongeza mbao na post zinachukua about 100,000. So unapata hii nyumba phase 1 ukiongeza mlango na dirisha up to where it is right now with this type of mabati, it has costed, material only has costed about 250. So for you, ukiongeza miscellaneous plus labor, hii nyumba kuna misumari na kuna hiyo kazi ya kuweka matope, hii nyumba it can cost you 300 up to this phase 1 to be completed. Na ingekuwa ni ya permanent, 300 ingeishia kwa foundation, alafu ubakie hapo ndio uanze upya. So this is what it is. Takuwa naonyesha if you approach the next phase, kwa sababu mara nyingi client huwa anafika hapa anapumzika kidogo akitafuta pesa ya kununua material za phase 2. So ukiona inachelewa, jua ni client bado anatafuta pesa ya material. So my people, thank you for being with me, kwa sababu hii safari tumeikuja, tumeileta, it's because of you that tuna succeed kwa haya mambo. So hii anza kutayarisha hata ile matope ya kuweka. Hii ndio itashika ukuta na to make it a house. So hii nyumba ikiwekwa matope ile imechanganyika vizuri, inakuwa ni nyumba iko sawa, iko sambamba. So thank you all, na mwendelee kuwa na Ken as we make more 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 vitu vingi vizuri. Thank you all.